Kuhamisha moyo wa nguruwe kwenda kwa binadamu. Mnamo tarehe 7 Januari 2022, operesheni ilifanyika kwa mgonjwa aliyekuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo. Ikiwa katika hatua mwisho za maisha yake, ilimlazimu kukubaliana na mawazo ya daktari kupandikiza moyo wa nguruwe ili kuokoa maisha yake. Baada ya siku 4 operesheni kufanyika, mgonjwa aliendelea vizuri, lakini bado yupo katika mashine ambayo ilikuwa inamsaidia moyo na mapafu kusukuma damu na hewa safi mwilini. Hii ikafanya madaktari hao kuutangazia ulimwengu kuwa wamefanikiwa kwa mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu kupandikiza moyo wa nguruwe kwa binadamu. Katika historia, jaribio kama hili lilifanyika mnamo mwaka 1984. Madaktari walijaribu kuchukua moyo wa sokwe na kupandikiza kwa binadamu, lakini jaribio hilo lilishindikana kutokana na kiungo hicho kukataliwa na kinga ya mwili wa binadamu na moyo huo kushindwa kuendelea kufanya kazi vizuri. Binadamu huyo alifanikiwa kuishi kwa siku 21 tu na moyo huo wa sokwe. Hii ni kutokana na tofauti za asili zilizopo kwa wanyama na binadamu. Kitu kigeni kikiingia katika mwili wa binadamu huchukuliwa kama kitu vamizi, kisha kinga ya mwili hupambana kukiondoa kwa haraka. Katika karne hii ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, wanasayansi walianza kufanya tafiti mbalimbali za kupandikiza vinasaba vya binadamu kwa wanyama ili kupata viungo vya wanyama ambavyo vinaendana na vya binadamu. Teknolojia ya kuchanganya vinasaba vya binadamu na wanyama ilipata nguvu baada ya mwanasayansi wa Marekani Stanley N. Cohen na Herbert W. Boyle ambao walifanikiwa kukata, kuviunganisha na kupandikiza vipande vya vinasaba kwa bakteria na kuvizalisha. Jaribio hilo liliwaaminisha wanasayansi duniani kuwa vinasaba vinaweza kubadilishwa kwa namna wanaotaka na kupanda viumbe ambavyo wanavitaka wao kuwa. Hii ilisababisha wanasayansi wengi kuanza majaribio ya kupandikiza vinasaba vya binadamu kwa wanyama ili kupata viungo vinavyolingana na vya binadamu kutoka kwa wanyama hao. Wanasayansi walifanikiwa kupandikiza vinasaba vya binadamu kwa nguruwe ili kupata viungo vinavyofanana na vya binadamu kwa nguruwe. Jaribio lao lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na hiyo ilipelekewa madaktari kujaribu kupandikiza moyo wa nguruwe kwa binadamu, wakiamini kuwa kinga ya mwili ya binadamu haitaweza kuukata moyo huo kwa sababu kwa kiasi kikubwa moyo huo umefanana na wa binadamu, na endapo mgonjwa huyo ataendelea vizuri bila shida yoyote, tutarajie kuona viumbe vingi vya ajabu ambavyo nusu ni binadamu na nusu ni mnyama kutokana na majaribio ya kupandikiza vinasaba vya binadamu kwa wanyama kuongezeka kwa kasi ili kupata viungo vya binadamu kwa ajili ya upandikizaji kwa binadamu ambao viungo vyao vimeshindwa kufanya kazi. Huwa mengi zaidi yanayojiri katika dunia, hasa upande wa sayansi na mengineyo kama simulizi na mengine. Hebu jaribu kusubscribe, jaribu subscribe, like na comment katika Hascavela Media.